Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu. Leo tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2020, siku ya Alhamisi baada ya Jumatano ya Majivu. Katika siku hii Mama Kanisa anatualika kutafakari juu ya msalaba katika maisha ya Mkristu. Somo letu linatoka katika Injili ya Luka sura ya 9 aya ya 22 hadi ya 25. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Somo la Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 9 aya ya 22 hadi ya 25. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba imempasa mwana wa Adamu kupata mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha. Kwa kuwa yamfaa nini mtu kuupata ulimwengu wote kama akijiangamiza au kujipoteza mwenyewe? Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, nawaalika sasa kutafakari neno la Mungu tulilolisikia hivi punde. Katika Injili ya leo tunaona jinsi msingi katika kulifikia taji la utukufu mbinguni. Njia hiyo ni njia ya msalaba, njia ya sadaka, yani mateso, kifo na ufufuko wa Kristu. Hii ni njia ambayo kwa upendo mkubwa Kristu ilimlazimu kuipitia ili atukomboe mimi na wewe, kisha akajipatia taji ya utukufu. Tunasoma, imempasa mwana wa Adamu kupata mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Rejea Injili ya Luka sura ya 9 aya ya 22. Njia hii pia tunapaswa kuipitia mimi na wewe ili tuweze kuwa wafuasi wa kweli wa Bwana wetu Yesu Kristu. Leo Kristu anatualika kwake kupitia njia nyembamba, yani masharti makuu matatu ambayo ni kujikana nafsi zetu, kubeba misalaba yetu na kumfuata. Wapendwa taifa la Mungu, kujikana maana yake ni kujikubali, kujisahau na kujitambua udhaifu wa mtu binafsi. Kubeba msalaba ni ile hali ya kuvumilia kwa imani na mapendo makubwa changamoto za kimaisha ambazo tunakutana nazo katika maisha yetu ya kila siku. Kwa mfano, changamoto za kifamilia, yawezekana ni mwenzi wako wa ndoa, njaa, kiu, vishawishi, magonjwa, umaskini, watoto na adha mbalimbali za kimaisha. Hayo yote tunaalikwa kuyabeba na kumfuata Kristu. Vile vile tunapaswa kufahamu kwamba kushiriki katika mateso ya Kristu ni wajibu wa kila Mkristu. Kwa Yesu msalaba ni ishara ya utii kwa Baba yake na pia ni alama ya kutujali sisi sote. Hivyo nasi tunaposhiriki msalaba tunaonyesha utii kwa Mungu na upendo wetu kwa wengine. Lakini tunapoongelea swala la kumfuata Kristu, maana yake ni kukubali, kusikiliza na kufuata yale yote Kristu anayotufundisha na kutuelekeza, kwani yeye ndiye njia na ukweli na uzima. Rejea Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 6. Ndugu zangu, leo Kristu anatupa fursa ya pekee ya kuwa wafuasi wake halisi na wema. Kumbe endapo tutashindwa kujikana na kubeba misalaba yetu, tutakuwa tunajitafutia faida zetu wenyewe, na kwa kufanya hivyo kibinadamu tunadhani tunayaokoa maisha yetu, kumbe kimsingi tunayapoteza. Vile vile kwa kujikana na kumfuata Kristu Tunayasitawisha mapendo duniani na kuifanya dunia iwe sehemu nzuri Ya kuishi. Kwa upande mwingine, wale wote wanaojitoa kupata mateso na kubeba misalaba watayaokoa maisha yao, kwani hakuna Ukristu pasipokuwa na msalaba. Wapendwa taifa la Mungu, leo tunaalikwa kukitumia vema kipindi hiki cha Kwaresma katika kumpa Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yetu, kutafuta kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote Mungu atatupatia kwa ziada. Kwani maisha au tajiri wa duniani ni wa kupita tu. Hivyo tutumie muda huu katika kushika vema sheria za Mungu na za kanisa, kusali na kupokea masakramenti, kusoma neno la Mungu na kulitafakari, kushiriki mikutano ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo na kuonyesha ukarimu kwa wahitaji. Yaani tutumie utajiri tulio nao hapa duniani katika kujitafutia utajiri wa mbinguni, na daima tujikite katika kuchuchumalia taji la utukufu mbinguni ambalo haliharibiki kamwe. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateli Walden Masanja wa Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza. Ninasoma teolojia mwaka wa 3 katika seminari kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyoko katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Tumsifu Yesu Kristo.